Huku nchi jirani ya Uganda ikiendelea kuzuia msambao wa virusi vya Ebola. Sasa Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza kufungwa mara moja kwa wilaya mbili zilizo hatarini kwa muda wa wiki 3 huku nchi hiyo ikipambana na ongezeko la maambukizi ya Ebola.
We now have a total of 58 confirmed cases and 19 deaths.
Rais Museveni alidokeza kwamba harakati zote za kuingia na kutoka katika wilaya za Mubende na Kassanda zitaweza kukoma. Hata hivyo, alisema malori ya mizigo yataweza kuruhusiwa kuingia na kutoka katika maeneo hayo.
I've come back the third time to talk to you about the Ebola outbreak that we have in the districts of Mubende, Kyegegwa, Kassanda, Kagadi, and Bunyangabu.
Kupitia mtandao wake wa Twitter, Rais Museveni alidokeza kwamba, mwanzo wa nukuu, wakati visa viwili viliweza kuripotiwa, ni dhahiri eneo hilo la Mubende limo katika hatari kwa sababu ya uwepo wa uwezekano mkubwa wa maambukizi. Hivyo ni muhimu kuwa na hamasisho kamili jinsi ya kukabiliana na maambukizi hayo yasisambae hadi katika mji mkuu wa Kampala. Katika kikao na wanahabari, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros alidokeza kwamba chanjo zilizotumika kuzuia mkurupuko wa hivi karibuni wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hazina uwezo wowote wa kudhibiti virusi vinavyosambaa nchini Uganda. Kupitia mtandao wa Twitter, shirika la afya duniani katika tawi la Uganda linadokeza kwamba limeanzisha hamasisho kamili kwa wananchi wa Uganda ili kutoa elimu kamili kuhusiana na njia mwafaka za kujikinga na virusi vya Ebola. Frederick Wambua, Undugu TV.